Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na aladlu alladhi khalaqa adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna hunafaa Allahu ghayra mushrikina bih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri wale waja ambao wamekuwa ni wa kwanza au wa pili au watatu katika kufuatilia vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema na wakaitafuta faida ambayo inapatikana katika chaneli yetu, na wengine bado wepya, lakini wakasema tusubscribe chaneli hii kwa kupata faida katika mambo yaliyokuwa bora kabisa ambayo kwa ulimwengu sasa hivi mambo haya yanatafutiwa wachambuzi wa aina mbalimbali, lakini labda wanakosekana kutokana na elimu, labda wanakosekana kutokana na utaalamu katika fani hii ya tiba maalum ya kuweza kujua matatizo ya majini, matatizo ya sihri au mambo ya hasadi na dua za aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe umepata fursa hii leo kufungua klipu hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kila la kheri na huenda ukapata faida mbalimbali. Cha muhimu tu subscribe channel yetu, alafu insha Allah biidhnillahi jalla wa ala utapata mambo mengi kabisa. Lakini vile vile tukasema kwamba tumeanzisha grupu maalum ambalo grupu hili tutawaingiza watu katika grupu letu maalum la kuweza kujadiliana baadhi ya mambo na kupeana taarifa za chaneli yetu, lakini vile vile kutakuwa kuna mambo mengine ambayo sitakuwa na muda kuyaeleza hapa. Kwa wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali unataka kuingia katika grupu hilo, basi utakuja WhatsApp katika namba yangu hii ambayo unaiona, halafu nitakuunganisha katika grupu letu. Wewe uko Omani, uko Qatar, uko Dubai, na grupu langu Sheikh Salum Damba, nitakuingiza kwa maana kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana New Nuru Cinema. Tuishie hapo, kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na New Nuru Cinema. Utakuja kwa WhatsApp inshallah biidhnillahi jalla waala, nitakuadi, nitakuingiza katika grupu hilo biidhnillahi jalla waala. Leo tunakwenda kuelezea arruhaniyuna fil ahlami, ndoto za ruhani katika usingizi wako. Nikisema arruhaniyuna, labda kuna wengine watakuwa hawafahamu kwa sababu wanajua tu arruhani maana yake Kiswahili labda wanajua moja kwa moja kwamba ni majini au ni jini, lakini anaitwa ruhani. Sasa hebu twende kwa maana ya ma arruhani. Nikisema arruhani maana yake ni roho mbili. Arruhani maana yake ni roho mbili. Roho ngapi? Roho mbili. Kwa maana ya roho mbili ni roho ya kijini, lakini kuna roho ile ile ya kijini imeingia kidogo katika mithili ya malaikatu rahmani, yani amekwenda yule jini labda amefikia stage kwamba anafanya ibada mfano wa yule malaika wa Mwenyezi Mungu, lakini hatofautiani katika ibada, kwa sababu malaika wao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaaluna ma yumarun, hao hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafata yale ambao wameamrishwa. Lakini huyu ruhani anaweza akawa mtu wa ibada lakini akaasi. Kwa hiyo kuna utofauti baina ya malaika na ruhani. Ruhani yupo kama jini, anafanya ibada zake, anafanya mambo yake, hamuasi Mwenyezi Mungu, lakini anapomuasi Allah huwa tena haitwi ruhani, ataitwa ni shetani, kwa sababu tayari amemuasi Mwenyezi Mungu. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuwa pale pale, la yaasuna Allaha ma amarahum. Kwa hiyo kuna tofauti, lakini watu wachambuzi na wataalamu wakasema arruhaniyuna, hawa maruhani, majini wa kiruhani ni wale majini ambao katika historia tunaambiwa Ibilisi alikuwa ni mmoja katika majini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kabla ya kuumba Ibilisi, kwa sababu tunajua kwamba majini waliumbwa mwanzo kabla ya kuumba ulimwengu. Hasa katika kuumbwa majini wakawa ni watu wa ibada sana, Wayuadhimuna ila samaa, walikuwa wakenda akifanya ibada, wanakwenda wayuqaddisunaha wayasrauna ila samai min almalaika, wakawa wale majini wa kiruhani wanatembea na malaika. Yani ibada imekuwa kali kabisa, wakafanya ibada mpaka sasa ikafika steji wanataka kukaribiana na malaika. Historia unatuambia wanachuoni kwamba walikuwa wale majini wanafanya ibada, Mungu aliwaomba wakafanya ibada sana, lakini baadaye sasa wakaanza kupigana wao kwa wao, yani wakadhahara alfisada, wakaanza ufisadi, kupigana wao kwa wao, wakaanza kufanya mambo, wakamwaga damu, mtihani ikawa mikubwa. Mwenyezi Mungu sasa akasema kwamba kwa vile washaasi ni waangamize. Kwa hiyo katika kuangamiza Mungu akawaangamiza wale majini wa ruhania wale. Baadaye sasa ndo akapatikana yule Ibilisi, alikuwa ni mdogo kabisa. Malaika anamwambia, ya Rabbi, huyu ni mdogo huyu, tutamwangamizaje? Akamwambia basi mchukueni. Akachukuliwa. Kwa hiyo Ibilisi alilelewa na malaika. Tujue historia. Ibilisi alilelewa na mpaka akaitwa Aba Sigida, kwamba amefanya sigida sehemu zote katika ardhi ya dunia, ndo akawa arruhaniya, akawa ni ruhani. Lakini alivyoasi akaitwa nani? Shetani. Alivyoambiwa msujudi Adam akaasi, akasema ana khairu minhu khalaqtani min tinin khalaqtahu min tini wa khalaqtani min nari, mimi ni mbora, umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa nini? Kwa nani? Kwa udongo. Kwa hiyo akajitanafas. Kwa hiyo hapo ule uruhani ukaweza kutoka. Sasa leo katika dunia kuna watu wanaota ndoto za maruhani. Sasa hebu tuende tuangalie hizi ndoto za maruhani ni ndoto za aina gani, na binadamu anapoota masala haya ya kiruhani ana maana gani, na kuna jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea au amepata na jambo gani. Kwamba tujue arruhani ni malaika, ni majini, lakini majini wa ibada. Sasa anapomchagua mja katika waja wema, akamjia katika ndoto, akawa anamuonesha zile khawais, anamuonesha baadhi ya mambo, anamuonesha mambo makubwa, anamuonesha mambo ya dini, anamuonesha vitu fulani, lakini hapandi kichwani. Tuelewane vizuri. Anapoamka asubuhi yeye hapandi kichwani ruhani yule, lakini usiku anamuonesha vitu vikali kabisa na vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala almufassirina, wakasema wafasiri, innal hasana arruhaniyi, hakika wale maruhani alhasan, maruhani wema, na kusudia wale majini wema. Kuna watu wanaota majini masubiani, majini makata, wanaota majini sijui wale majini wa kutupiwa, mtu anaota anafukuzwa, anaota yuko katika rumuzi, katika makaburi, anaota sijui anaota nyoka. Lakini anasema innal hasana arruhani, hakika wale maruhani wema au mashetani wema ambao wanafanya ibada. Katika Qur'ani wamejizungumza wenyewe wakasema, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shi'aban rasada, tulikuwa sisi tunaruka tunakwenda katika mbingu ya Mwenyezi Mungu kuangalia kusikiliza habari, lakini tunapigwa. Wa anna minna almuslimuna, katika sisi majini kuna Waislamu ambao wamesilimu. Wa minna alqasituna, kuna wengine wabaya. Kwa hiyo hapa anazungumzia wale maruhani ambao ni wema, ndio wanaitwa innal hasan birruhani, wale maruhani wema, ashrafun min alhasan aljismani, wanakuwa wamekamilika na ashrafu, wana cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu amepata ruhani ndani ya ndoto, basi ajue yeye mwenyewe ana cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawa maruhani hawawezi wakampa bishara mja aliyekuwa sio mwema katika ndoto. Aidha mja yule anakuwa bora katika ibada, aidha mja yule anakuwa bora katika mambo yake ya kusaidia watu, labda kutoa sadaka, aidha mja yule anakuwa ni mbora katika mambo ya kheri, kujenga misikiti, kujenga visima na kuwalisha mayatima, kufanya zile kheri. Ndio maana akasema innal hasani arruhani, hakika ruhani aliyekuwa bora ashrafa min alhasani aljismani, hawezi kwenda kwa kiungo cheo ambacho kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Lianna arruhani, kwa sababu hawa maruhani dhaqa ala ma huwa kahinu aljismani dallat ala ma huwa mawjudun, wakati wote wao wanapenda kuwa pamoja na yule mtu aliyekuwa bora, aliyekuwa ana kheri. Ndio maana humletea zile bisharatul ahlami, zile ndoto ambazo ndoto za kheri. Nitakuja kuzionyesha zile ndoto za ruhani katika mada yangu, ili mtu aweze kujua kwamba je, mimi nina ruhani kweli, na huyu ruhani wa namna gani, na kwa nini ananijia usingizini, anataka nini, ananionyesha nini. Kuna maruhani ambao wanaweza kuonesha vitu vya aina mbalimbali, lakini hawapandi katika vichwa. Akasema waalam, natambua turbatu fi baladin tukhalifu ghairiha min albilad, Mara nyingi unaweza kuona mtu mwenye jini wa ruhani upo katika mji mwingine tofauti na nchi yako. Mtu mwenye ruhani katika ndoto anaweza kuona turbatu ala biladin akhiri ghaira biladiha, anaweza kujiona kwa mfano yupo katika miji ya Kiarabu, yupo katika miji labda ya Ulaya, yupo katika miji labda mingine tofauti na ule mji ambao anaishi. Kwa mfano wewe kama unaishi Amerika, unajiona mara upo katika mji wa Kiarabu, au upo katika Mitende, au upo katika mji labda Afrika, labda upo maeneo mengine. Tubtatu lahu alayhi tukhalifu ghaira min albiladiha. Ndoto ya kwanza lazima wote wewe mwenye ruhani kwamba upo katika miji iliyokuwa mizuri na ile miji labda ya dini, sawa, miji ambayo labda ina sharafu. Unaweza kuota labda uko Maka, uko Madina, unaweza kuota labda uko katika nchi zile za Kiislamu zile, unaweza kuona upo ghaira albiladiha, katika miji mbalimbali. Watakhtalifu wa huwa almaa walhazni fadhallat alayhi. Na mara nyingi unaweza kuota upo katika maji, au mwenye ruhani mara nyingi huota yupo katika maeneo ya bahari au maeneo ya maji. Utakuwa ndani ya ndoto lazima utapenda kuota upo katika maji. Maji ya aina gani? Utajiuliza, shekhe, maji hujafafanua maji ya aina gani? Unaweza kuona umekaa baharini, ufuko mwa bahari, unaitizama bahari, au unaweza kujiona wewe mwenyewe uko katikati ya bahari umekaa, lakini kukaa kwako kwamba ile bahari ni kubwa, ina kina kirefu, lakini unajistukia tu kwamba wewe huzami katika ile bahari, umekaa kwenye bahari wala huzami, na vyombo vinapita unaviona, markabu ghariqi, vile vyombo vinapita, vyombo vingine vinakuwa ni vidogo, vingine vikubwa, lakini we upo katikati ya bahari umekaa. Fahuwa hadha dalilu min ahlami ruhani, hii ni moja katika dalili katika ndoto kwamba wewe una ruhani. Attabaa albildani kalladhi yara albiladi alhaqi taljan au tajiran au badatan yadullu ala alghalaqi alhadami. Na wakati mwingine unaweza ndani ya ndoto ukaletewa tajlahu tajilan au jaliban, ukaletewa pesa, lakini pesa zile zimekuwa jaliban au yaradda fi biladi alazmai, ni mafungu makubwa ambayo yamefungwa mfano wa vifurushi au labda yamewekwa katika makasha yale ya zamani kabisa, yani zile pesa za zamani, mfano rupia zile arumudhi alqalqal, zile rupia mbalimbali zile fedha, sawa, unaletewa fedha za aina mbalimbali, rupia zile unaletewa madola, lakini dola zinang'ara sana. Au unaweza kuiona pesa mkononi mwako inang'ara ile pesa, nadharati dhahabia, inang'ara kuliko dhahabu, umeletewa mkononi mwako unaiona hivi, sawa. Au unaweza kuletewa makasha yale ya zamani ambazo unaitwa kunuzi mundhu dhaman, zile kunuzi ambazo za zamani wazee wa zamani labda walifukia zile pesa za aina mbalimbali katika miji yao. Kwa hiyo unaletewa wewe, halafu mtu wala humuoni, anakuletea pesa zile wala humuoni. Hii ni moja katika dalili ya kwamba wewe una ruhani. Lakini dalili nyingine, wa biladi alharri ala hasami wa saati tini alwahani li ahli almali wa lighairihi mu'dhimatin. Na wakati mwingine unaweza kuwa umelala usiku, umeota mtu mwenye ruhani, ukafungua sehemu ukakuta kuna pesa. Kwa mfano ndani ya mto wako, kuna watu leo wanalala usiku, lakini anaota pesa, yupo ndani ya ndoto anaota dola 100, anaota dola 200, lakini anaamka asubuhi anafungua mto, kweli anakuta pesa. Subhanallah, anakuta dola 200, dola 300. Hii mimi nishashuhudia, kuna mtu nilimshuhudia mimi mwenyewe anafanya khairati nyingi, lakini akilala usiku anafungua mto anakuta pesa, na akaniuliza hii pesa vipi, nikamfahamisha jinsi gani ya kufanya ile mradi, kwa sababu amepata hofu. Kwa hiyo unaweza kulala ukakuta labda umeota jambo, lakini lile jambo likatokea kweli. Unaweza kulala usiku ukaona labda chini ya mvungu wako kuna jambo, umelala usingizini, unaona labda katika usingizi wako chini kuna kitu si cha kawaida, labda cha ajabu ajabu. Hafla ukamka asubuhi ukachungulia chini ya kitanda, kweli ukakuta kuna kitu cha ajabu. Ina maana yule ruhani anakuwa amekuonesha zile dalili ambazo zimekuja katika ule usingizi wako. Walidhalika, lakini wakati mwingine watara kabihun wasamaqu, unaweza kuona ndani ya usingizi samaki. Yani mtu mwenye jini wa ruhani anaweza kuona ndani ya usingizi samaki wakubwa wakubwa. Anaweza kuona wale samaki wale tunasema wale nyangumi, anaweza kuona wale papa, anaweza kuona wale samaki wakali kabisa ambao kwa kawaida binadamu huwa anawahofia, lakini samaki wale yeye anawaona kwa namna gani? Anawaona wale samaki ufubatin wa ba'dhuha min wa'id ila arba'ati bishara, Wale samaki anawashika mikono, yani anawapa bishara kwamba anawaamrisha wale samaki kwamba watulie. Yani wanakuja wale wakali wale samaki, na yeye yuko baharini, lakini kila akiwashika wale samaki wanatulia. Kile ni ashrafu arruhani, kwamba yule ana jini arruhani ashrafu, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ile ilhamu, zile ndoto za wale majini. Si kwamba labda amepata labda mitihani, labda amekuwa chini kwa sababu sasa haya si mashetani. Hapana, wale ni mashetani wa kiruhani. Lakini anaweza kuwa namna mbili, anaweza kuwa mwema, anaweza kuwa ruhani yule labda anafanya wema, lakini tayari ameingia katika ubaya, kwa sababu Mtume kasema kila binadamu ana jini. Akaulizwa, ewe jini wako vipi? Akasema jini wangu, ila jini wangu mimi au kiumbe changu mimi Mungu alichonipa tayari kimeslimu. Na ndio maana tukaambiwa kila mtu ana qarin. Qarini huyu anatembea naye, anaamka naye, lakini karini yule anaweza kukufuata wewe ukiwa mwema, atakufuata wema wako, ukiwa mbaya atakufuata ubaya wako, kwa sababu ya ile ilhamu ya kuweza kujua kwamba huyu mtu wa aina gani. Sasa ndugu yangu unanifuatilia sasa hivi, uko Amerika, uko Qatar, uko Dubai, uko Southampton, uko Kenya, pengine una ruhani, lakini ruhani yule ni mwema, anakuongoza katika wema, wala hapandi kichwani, wala hadai vitu, wala hadai chano, wala hadai bakora, wala hadai kubadhi, wala hadai kanzu. Akidai vitu hivi tayari arruhania kashakuwa laisa sufla, basi huyo tayari amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaweza kuwa na ruhani katika ndoto, unatakiwa ufanye nini? Ndio watu wanakosa elimu hii ya kuweza kuwajua hawa murhani. Innal insana, huyu binadamu, yara shay'an li nafsihi, ataona baadhi ya vitu kwenye nafsi yake. Mwenye ruhani ataona vitu katika nafsi yake, au yarau binafsihi wa huwa lighairi min ahlihi wa iqrabahu, tofauti na vitu ambavyo wanavyoviona watu wake wa karibu na watu wake waliomzunguka. Yani watu wake wa nyumbani hawaoni baadhi ya mambo, wanafichwa, lakini yeye usiku kwa vile ana ruhani, ana mambo ambayo labda yamemjia, basi huwa anaona. Kwa mfano mtu kama anaweza akamuotea anaumwa, na kweli mtu yule akaumwa, akaota labda katika mtaa ule kutoka kuna madhiko kweli ikaja likatokea. Yani kuna vitu anaweza kuoneshwa katika ndani ya ndoto kwa sababu ya yule ruhani wa aina mbalimbali. Wa aqrabahu, na watu wake wa karibu. Kwa mfano akamuotea mwanawe labda amepata ajali, na kweli akapata ajali. Akamuotea mtu amefaulu kusoma, na kweli yule mtu akafaulu kusoma. Akamuotea amefaulu mtu fulani kusoma. Zile zote ni moja katika dalili kwamba huyu mtu ana maruhani katika njia mbalimbali. Waqad mutaabidan lilkadhibi, hawi mtu muongo muongo. Mtu mwenye ruhani katika ndoto hawi laisa lahu lkadhibi, hawi mtu muongo muongo. Mara nyingi ndoto zake zote zinakuwa za ukweli. Wa ghairi sadaqati ru'ya, na akitoa ndoto ya uongo, lam yukadhibu min ghairi tasdiqa, basi ajue kwamba ndoto ile haitakuwa kweli kama alivyoota. Yani mtu mwenye ruhani hawi muongo, lakini anakuwa mkweli kwa sababu yote ambayo ameyazungumza huwa mara nyingi yanatokea. Wayastahabu lirajuli, sawa na mara nyingi sana kuna hawa maruhani rajuli, kuna maruhani wa kiume wayanamu ala almawdhu'i liyakuna alayhi, na kuna maruhani wa kike khalisan min arrijal. Lakini hawa maruhani wa kiume hawa ndo wakubwa wa aqiku yara ru'ya, wale ambao tayari wameshika ile bendera ya ule ruhani. Wanaweza kuwa maruhani wa kijini ambao wa kike wanafanya ibada, lakini kuna hawa maruhani wa kiume ambao hawa ru'i ni ruhu kubwa ambayo ipo katika mifano ya majini ambao wanafanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa niyati qathru dhunubatin wa maasiya min ghairi tamaiya. Hawa maruhani hawamwingii mtu au hawakai katika sehemu ya mtu ambaye anafanya maasi, anafanya mambo mabaya, ni mchafu, akawa analetewa ndoto hizi. Tukumbuke hapa nazungumzia ndoto kwamba anajiwa usingizini, anaonyeshwa vitu vizuri vizuri, hawi isipokuwa mtu ambaye hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa kheri, mtu mwenye kufanya ibada, ndo mara nyingi wanakuwa katika aina mbalimbali ambayo mimi leo nimeitaja. Waqad sarrafa alayhi samaa, na wakati mwingine vile vile anaweza kuona katika mbingu, ila samai bilabanin watinin wayajmaa baina nnasi bihlaati wal abnani, akaona mbingu inapasuka. Baada ya kupasuka mbingu akaona nyota zinadondoka, akaona labda mwezi umetokeza, shamsu talata alayhi, mwezi unang'ara katika njia mbalimbali. Walil ardhi, na katika ardhi, iqamati lahu ammatan biqadari, akawa katika ardhi anaona vitu ambavyo vinakadiriwa na Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo vipo katika ardhi. Kwa mfano, mtu mwenye ruhani ndani ya ndoto anaweza kaota usiku amelala, kuna mvua katika mji wenu, basi asubuhi mvua ikanyesha kweli.
Al-ardhi biqadari, ndio hivyo vitu ambavyo katika ardhini vinakuwa viqadari kwa huyu mtu mwenye ruhani. Anaweza akaona mvua inanyesha asubuhi, akaamka kweli mvua ikanyesha. Zamani watu kama hawa walikuwepo, wanachuoni wetu wakubwa ambao walikuwa wamefanya ibada katika zama kali, kama kule kwetu Zanzibar walikuwepo watu wakubwa kabisa, na East Africa walikuwepo, walikuwa wana vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliwapa kwa cheo chao, kwa ibada zao, kwa mambo yao, mpaka Mungu akawapandisha daraja. Na mtu ambaye anafanya ibada, anafanya mambo ya kheri, humpandisha daraja Mwenyezi Mungu. Mfano wa huyu jini ruhani anapandishwa daraja na Mwenyezi Mungu kwa ibada zake. Sasa akimchagua mtu binadamu ambaye anamletea labda katika usingizi zile ruhi kama hizi, basi ajue mtu huyu ni wa ibada na mtu wa kheri. Kwa hiyo ajue tu afanye namna gani ili mradi aweze kutimiza katika malengo yake biidhnillahi tabaraka taala. Wa ru'yatil badani al-ardhi, kama alivyosema, hizo ni ndoto za ardhi ambazo zinazokuja. Waraa hadhiratan baina istiqadati hasan, na mambo yote ambayo atakayokuwa anayaona katika ulimwengu yatakuwa ni hasan, mambo mazuri. Hapendi kuona mambo mabaya. Atakachokiona asubuhi kitakuwa ni hasan, ni jambo zuri kabisa. Na hata fahuwa fi saati dunia, katika muda ambao utaishi katika dunia, jawazi alqadari fahuwa yadkhulu tilka aldumumi ala bighairi adhabati almaasiya, atakuwa hayapendi maasi. Kwa mfano, anaweza kwenda katika kikao cha watu wanakunywa pombe, yeye ikawa hasikii, anaona tafrani. Dalili nyingine, anaona hapa siwezi kukaa. Anaweza kwenda katika sehemu watu wanapiga ngoma, akajiona tafrani. Anaweza kwenda kwenye kikao, labda kikao kile ikawa kuna mambo ambayo hayafahamiki, basi akawa anapata shida kukaa katika vile, basi ujue huyu ana ruhani. Anaweza kwenda sehemu labda akajiona penda sana, basi ajue ana ruhani. Lakini je, ruhani huyu wa namna gani? Asiweze kupanda katika kichwa, huyu ni ruhani ambaye nitamfahamisha kwa uwezo wa Allah nini afanye, kwa sababu hizi ahalami zote zinazokuja katika usingizi na jaara ni mambo ambayo anatakiwa ayajue, apite njia gani. Kwa tukasema biidhnillahi jalla waala, kwa wewe ambaye unaota maruhani utaweza kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp, lakini vile vile kuna grupu hili tumelianzisha, grupu langu la WhatsApp. Njoo niambie shekhe, niunge katika grupu lako la WhatsApp ili mradi niweze kupata elimu za aina mbalimbali. Dalili nyingine ya mwisho, alafu nielezee kaifa yukadhibu ala ruhania, vipi ruhani utaweza kumkabili na kuweza kujua. Jambo lingine anasema kathiratul jamaa lilmali washajara. Wakati mwingine unaweza kuona wewe ni umekuwa tajiri, una mali, una uwezo, una ufalme, sawa, umekuwa mtu mkubwa, hasa katika ndoto. Mara nyingi ndoto za kiruhani zinakuwa za ufalme. Unajiona wewe ni tajiri, unajiona katika ndoto una mali, unajiona katika ndoto wewe una vitu vya aina mbalimbali. Waliudhamaha, na ule uadhimu wako, ala dhamani dhalika liannaha taksinu, ule ufalme wako wa zamani. Unajua wale wafalme wa zamani wale, yani zile mali zako lakini za zamani, sio karne hizi kwamba labda rais atatembea na msafara na nini. Wewe unajiona labda una wale wafalme wa zamani wanakaa katika farasi, wanakaa katika labda nyumbu zile, wanakaa katika magari yao ya zamani, wana watu wanawafuata makshada, wanaikiwa mazulia yale ya zamani. Yani ufalme wako lakini wa zamani, tofauti na ufalme wa sasa hivi. Basi ule ufalme ambao unauona ndio ufalme wa kiruhani ambao yule ruhani anakuonesha katika usingizi wako. Kwa hiyo ni moja katika dalili hizi. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi jalla wa ala, nawaambia kwa ufupi kabisa, ili mradi watu wajue wanaoota maruhani wana nafsi. Utataka kujua shekhe, haya yote mimi nayaota, hao maruhani nao naota katika ndoto, shekhe nifanye nini? Utanifata katika namba yangu sasa nikuelekeze jinsi gani ya kufata. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, Tanzania, Magogo Matatu. Narudia tena, napatikana Vikindu, Tanzania, Magogo Matatu. Una mitihani ya kiruhani, una matatizo ya mashetani, una ruhani lakini anakuletea vitu ndani ya usingizi hujui, na umeambiwa labda jini huyu wa namna gani, ili tumjue jini yule wa namna gani, basi njoo ofisini kwetu kwa ajili ya visomo na kwa ajili ya kutambua habari hizi. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, basi insha Allah njoo katika namba yangu ya WhatsApp na niulize, shekhe, tunafanyaje mimi na matatizo haya, tufanye nini, tupite nini, nitakuelekeza. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuingia katika grupu langu la WhatsApp, basi inshallah utakuja, shekhe, salamu alaikum, niunge katika grupu lako, nitakuunga biidhnillah, ili mradi kwamba kila kinachohusu New Nuru Cinema utatumiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.